Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ya kheri, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, kwani kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaokubali dua zetu katika siku ya Ijumaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atusamehe makosa yetu. Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu. Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia. Leo tutakumbushana kuhusu sunna ya manabii na waja wema. Siku moja kama alivyokuwa akieleza Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhum, amesema qulta ya Rasulullah ayu nnasi ashaddu lbalaa. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni watu gani ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mitihani mikubwa mikubwa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-anbiya, ni mitume. Hawa ndio watu wa kwanza ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mitihani mikubwa mikubwa. Wakamuuliza tena maswahaba, thumma man, kisha nkina nani wanaopewa mitihani? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salihun, ni waja waliokuwa wema. Na kama alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, idha habba Allahu abda ibtalahu, au kama kala, Allah anapompenda mja wake humuonja. Kwa hiyo tunathibitisha na hadithi hii iliyokuwa ndefu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam huko mbele ameeleza, kila mwanadamu imani yake inavyopanda ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia mitihani, na kila imani inavyoshuka ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa wepesi katika mitihani. Kwa hiyo kila ukiona mitihani imekujia, basi fahamu ya kwamba hiyo ndiyo sunna ya waja wema, hiyo ndiyo sunna ya manabii, na wewe utakuwa umeingia katika kundi hilo. Na hii inathibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Allah amesema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhani ya kwamba wataachwa bila kupewa katika majaribio, bila kutiwa katika fitna, kwa sababu tu wao wamesema wameamini? Allah amekataa hilo, akasema walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa watu mitihani kabla ya wao, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awafahamu wale wenye kuamini, wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah subhanahu wa ta'ala awafahamu wale wenye kukadhibisha. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba unapoona mitihani jua haikuanza kwako. Ukifuata historia za mitume, tukianza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alipata mtihani wa kuzaliwa akiwa yatima, akazaliwa akiwa maskini, akazaliwa ikiwa watu wake wanampiga na kumfukuza katika mji wake, akazaliwa hali ya kuwa watu wake katika sehemu yake hawakumkubali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alifukuzwa katika mji wake, akahama akatoka Maka akaenda Madina, hali ya kuwa alikuwa akiupenda mji wa Maka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake kipenzi Aisha radhiallahu anha alisingiziwa uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda Taif, watu walimpiga mpaka wakampasua na kumtoa damu katika kiwiliwili chake, lakini hakuwajibu, hakuwafanya kitu chochote, hakuwatukana, bali aliinua mikono akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe na awaongoze na atoe kizazi chema katika migongo yao. Lakini hata tukitizama, ukienda kwa Nabillahi Yusuf, huyu alitiwa kisimani na ndugu zake, lakini hakukasirika, bali baada ya kuwa ametoka na amekuwa kiongozi, aliwasamehe hawa ndugu zake, akawachukua katika sehemu yake. Lakini katika nchi ile alilelewa na mfalme, mke wa mfalme akamtaka yeye kwa lazima, kisha kinyume chake akasingiziwa kwamba ametaka kumbaka na akachukuliwa akatiwa jela. Lakini baada ya kutoka jela na kuwa kiongozi, alisamehe yote haya na hakufanya jambo lolote baya. Lakini ukienda kwa Nabii Allah Ibrahim, watu wake paka walimchoma moto. Ukienda kwa Nabii Allah Musa na wengine na wengine, watu walipata mitihani ya aina mbalimbali. Lakini wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kutufundisha sisi, kutuonesha namna gani tunatakiwa tuishi. Kwa hivyo basi, Ukiwa wewe utakuwa ni kiongozi wa umma, ikiwa wewe utakuwa ni katika waja wema, ikiwa wewe utakuwa ni katika mashehe, ikiwa wewe utakuwa ni katika maimamu, tarajia utatukanwa, utakashifiwa, utapigwa, utasemwa vibaya, utafungwa, utafanyiwa mambo yote mabaya, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aipime imani yako, akupandishe daraja yako, akusamehe makosa yako. Kwa hivyo unapopata mitihani ya namna hii, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombee Mungu yule aliyekufanyia mambo mabaya, Allah amsamehe, Allah amuongoze, Allah atoe kizazi chema katika mgongo wake. Hapa ndipo utakapokuwa umekamilisha sunna ya mitume. Lakini usikasirike, usijibu vibaya, usichukue hatua, usifanye jambo baya. Ukifanya hivyo utakuwa umeondoka katika maadili mema, na hivi ndivyo ambavyo Waislamu tunatakiwa tujitengeneze. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe subra na imani katika vifua vyetu pale tunapopata mitihani ya kukashifiwa na kusema vibaya. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuvumilia na wenye kusamehe. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.